Mambo vipi mtazamaji wa Matukio Daima TV, MDTV, na imani utakuwa poa kabisa. Na leo tunakuletea mwendelezo wa vipindi vyetu hapa katika Matukio Daima TV, ambapo tumetembelea hospitali ya Frelimo na kaimu meya wa manispaa ya Iringa ameweza kwenda kuhamasisha wanachama Chama cha Mapinduzi kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha wa Tanzania, maisha ya Wanairinga na maisha ya wale ambao wanakuwa wakipata matatizo mbalimbali kila siku na kupungukiwa na damu, wagonjwa ambao tumekuwa tukiona mara kwa mara kupoteza maisha kutokana na swala zima la upungufu wa damu katika hospitali zetu mbalimbali hapa nchini. Na moja kwa moja tutakwenda kumtazama mstahiki meya, tutakwenda kutazama pia na kusikia yale yote ambayo yameweza kuzungumzwa katika hospitali ya Frelimo. Jina langu naitwa Harriet Rubman Mola na nyuma ya kamera yuko Emmanuel Ikamba Nation.
Naitwa Salvatori Emmanuel Ngerera, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Iringa mjini. Kipekee niseme, unapokuwa kiongozi kwenye jamii yoyote ile, unakuwa kiongozi wa watu wote, wale wenye afya bora, lakini pia wale ambao kwa bahati mbaya ama bahati nyingine yoyote ile wanagonjeka. Sasa unafanyaje kama kiongozi? Jukumu lako la msingi ni kulinda wale wenye afya bora waendelee kuwa na afya bora, lakini wale ambao wana matatizo ya afya unawaboreshea afya yao ili waweze kutumika kama rasilimali kazi kwenye ujenzi wa taifa lako, kwenye ujenzi wa jamii yako. Sasa haya yote kama kiongozi unayafanyaje? Unaboresha sekta ya afya, unaboresha miundombinu ya sekta ya afya. Kwanza unaweka hospitali nzuri na bora, unaajiri watumishi wazuri wa afya watakao kwenda kuzingatia afya za watu wako, lakini unaboresha upatikanaji wa dawa, unaboresha kiujumla sekta nzima ya afya ili iweze kuwa na hudumia wakati wote watu wako. Sekta ya afya peke yake haitoshi. Pia kuna mambo mengine ambayo serikali haiwezi kufanya peke yake. Mgonjwa amefika hospitalini, swala la uzima ama kifo ni swala la Mwenyezi Mungu mwenyewe. Daktari kazi yake ni kuhakikisha anaokoa uhai ule. Sasa ziko hatua za msingi ambazo mgonjwa anaweza kuzihitaji. Mgonjwa anaweza akahitaji damu ili kuokoa afya yake. Serikali inatoa damu hii? Sio serikali inatoa damu. Sisi wananchi wote tuna haki, tuna wajibu wa kutoa damu hiyo. Leo yuko mgonjwa huyu, kesho atakuja ndugu yangu. Damu niliyotoa leo isipotumika kwa mgonjwa huyu, kesho itatumika kwa ndugu yangu, ama akitoa mwingine itatumika kwangu. Viongozi wa serikali wanakuja kutoa mfano, viongozi wa serikali wanakuja kuhamasisha. Ni jukumu la wananchi wote kuangalia namna gani wanaweza kuchangia damu kwenye maeneo yao. Amekuja hapa naibu meya wa manispaa ya Iringa ndugu Joseph Nzara Liata, kiongozi anayetokana na Chama cha Mapinduzi, kutoa mfano, kuhamasisha. Ametoa damu yeye, wengine wahamasiki. Hii ndio namna ambayo tunataka viongozi wetu wawe, watoe chachu kwetu sisi kama wananchi, na sisi wananchi wa kawaida tuone ni jambo la msingi, tuna wajibu wa msingi kabisa kuchangia damu katika maeneo yetu.
Tumefanya jambo hili mahususi kabisa. Ikumbukwe jengo hili ambako tuko ni jengo ambalo sisi manispaa tulisimamia, tupewa fedha takriban milioni 400 kujenga laboratory room na diagnostic room. Na tayari nakumbuka kwenye ripoti ya CAG juzi, kama vile nikiongoza mimi, pia mkuu wa mkoa aliagiza kwamba tuendelee sasa kulifanyia kila njia ili jengo liendelee kufanya kazi. Tumeanza kama hivi sasa, damu tunaanza kutoa kwa ajili ya wagonjwa. Kwa hiyo niseme tu pia kumbuka kuna jengo tulijenga hapa la washing room, kama nakumbuka mwenyekiti. Mwenyekiti, washing room tulikuwa tunapata tabu sana. Kuna wale hawa madaktari wenzetu, kuna yale mashuka, nguo zile za wagonjwa, kuna nyakati ilikuwa ni ngumu sana ili kuzifanyia usafi lazima uzitoe hapa uzipeleke hospitali ya mkoa. Lakini kumbuka Chama cha Mapinduzi walijenga hilo jengo, limesimamiwa. Na mimi hapa mwenyekiti kwamba nikabidhiwa funguo na mwenyekiti wa CCM wilaya Said Lubea pale, linaendelea. Sasa nitumie fursa hii kusema sasa viongozi wengine waige mfano huu.
Dr. Jessica Leba, mganga mkuu wa manispaa. Kwa kweli naomba niwashukuru sana. Kwanza nikianza na uongozi wa chama, Mheshimiwa Meya ambaye ametusaidia sana katika zoezi hili la kukusanya damu. Tumekuwa tukifanya mazoezi haya katika makundi mbalimbali hasa ya wanafunzi, na kwa kipindi hichi cha mlipuko wa ugonjwa huu wa corona tumekuwa na changamoto sana ya damu kwa sababu wale wanafunzi walikuwa wametawanyika majumbani. Kwa kupata damu kidogo ilikuwa ni shida, na tunashukuru sana kwa uongozi akianza Mheshimiwa Meya pamoja na uongozi wa chama kwa kuweza kutusaidia kuhamasisha jamii waje kuchangia damu. Na kama tulivyosema, zoezi hili litakuwa ni endelevu na tutaendelea pia na makundi mengine ambayo yamebaki katika jamii, na ikizingatiwa kwamba Mheshimiwa Rais ameruhusu shule ziweze kuendelea. Lakini naomba niwapongeze sana timu ya Damu Salama ya manispaa pamoja na mkoa ambayo imetusaidia sana katika zoezi hili la ukusanyaji wa damu.
Mimi ni meya wa manispaa. Kimsingi mimi ni mwanasiasa.
Kwa hiyo ukiwa mwanasiasa lazima utapata wanasema challenges, yani lazima, hakuna jambo ambalo ulifanya watakubali watu wote. Kuna wengine wachache wanaweza kuona kama ni jambo la kisiasa, ni jambo kwa kila kitu ambacho mimi nafanya ni mambo ambayo lazima mtu anijengee mimi picha ya kisiasa. Lakini uhalisia uko hivi, kuchangia damu, yani huwezi ukaenda kuomba kula ili yani nataka nichangie damu ili nipate kula. Hapana, kitu kama hicho hakipo. Mimi naamini kwamba kiongozi makini ni yule kiongozi ambaye anajua lazima watumikie wananchi wake mpaka dakika ya mwisho, dakika ile ya mwisho kabisa ya ukomo wa uongozi wake. Kwa dakika yangu ya mwisho wa ukomo wa uongozi wangu bado. Kwa ambacho nimefanya leo ni kwamba nimeona sasa kwamba uchangiaji wa damu upo, sio jambo jipya la muda mrefu. Lakini kwa manispaa ya Iringa hapa kuna upekee wake. Upekee namba moja, sisi tuna mdau wetu anaitwa Salim Asas. Ni mdau wa manispaa, lakini ni mneki wa Chama cha Mapinduzi. Amejenga jengo la damu salama. Lile jengo alilojenga yeye hakusema anagombea wala kusema anataka nafasi yote ya uongozi. Kajenga kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Wote wa Tanzania ambao wanapita Iringa hapa, lakini kaweka vifaa mle ndani vya kutunza zile damu ili ziwe salama. Ndio maana damu salama. Kwa fedha yake. Lakini mimi meya wa manispaa nimeona ni jambo la ajabu kama tumejengewa na mfadhili jengo alafu yeye mwenyewe tena aanze kutafuta damu. Nikaona jambo la msingi sasa ni kuhamasisha wakazi wa manispaa ya Iringa na nje ya manispaa ya Iringa waje wachangie damu ili tuwe na benki ya damu salama. Na kazi ya benki ya damu salama ni kama vile mtu ambaye anataka kupigana vita lazima ajiandae na silaha zake vizuri kabisa. Kwa wakina mama wanapojifungua, hiyo ni vita. Wanapojifungua ni jambo la baraka, lakini wanapokufa kwa kukosa damu ni jambo la kupambana nalo. Bajaji, bodaboda, waendesha vyombo vya moto, wale ni vijana wetu, wanapokosa damu kwa sababu amepata ajali, basi anakufa kukosa damu, ni jambo la kupambana nalo. Lakini ukiangalia mama ntilie, vijana wetu wa mnadani hawa machinga ambao wanafanya biashara, wanapokosa damu aidha kwa kupata ajali katika shughuli zao za kila siku, basi ni jambo la kupambana nalo. Watoto wadogo wanaozaliwa, watu ambao wanafanya operation kwa magonjwa yao wanakosa damu, kwa ni jambo hili, jambo haliwezi kuwa la kisiasa. Kwa ukiona mtu ameportray kama ni jambo la kisiasa, mimi nasema huyu amefilisika kisiasa. Lakini sio jambo la kudanganya kwamba hawa ndugu zangu wa wajumbe wa kamati ya siasa, Shedrack Masanika na timu yake, mwenyekiti Lubea, wamenituma kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Moja ya mambo ambayo wameyasema ni kuhakikisha jamii ambayo tunaisimamia, jamii tunayoiongoza ni jamii ambayo ina afya, inaweza kuzalisha. Nitakuwa kiongozi wa ajabu ambaye nataka niongoze watu ambao afya zao hazijakaa vizuri. Kwa hiyo hili jambo ni jambo la kiafya, kulinda zile afya za wananchi wetu, lakini na kuwalinda na kuwafanya usalama. Usalama sio lazima ukae na bunduki au ulinde mipaka. Usalama pia ambao tunausimamia ni kulinda afya za watu ambao tunawasimamia na tunaowaongoza, ambao walitupa ridhaa ya kuwaongoza.
Wa Matukio Daima TV, na imani umeweza kuona vizuri, kutazama na kusikia yale yote ambayo ilikuwa ni lengo la mstahiki meya, lengo la kaimu meya wa manispaa ya Iringa kuwaleta katika kuhamasisha kuchangia damu katika hospitali yetu ya Frelimo. Na imani umeweza kujifunza na kujua umuhimu mkubwa kabisa wa kuchangia damu katika vituo vyetu vya afya na hospitali zetu mbalimbali katika taifa letu la Tanzania. Hadi wakati mwingine tena, lakini kukumbusha tu endelea kutazama vipindi mbalimbali katika channel yetu pendwa kabisa ya Matukio Daima TV. Naitwa Harriet Redman Mola na nyuma ya kamera alikuwepo Emmanuel Kiamba.
Wewe usipite huko, pita hapa PPTT Toyota Garage mkabala Asas Building. Hapa ndo tulipo High Care Saloon and Spa.
Kwa huduma hair cutting, color, highlights, blinding, nail extension, and much more.
Massage, waxing. Unashangaa nini? Tunapokea oda na kukuhudumia popote ulipo. Cha kufanya ni simu yako ya mkononi tu kwa 0675 900 448 au 0768 151 337. Sisi ndiyo mabingwa tauni.